Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Allan Wanga anapiga penalty ya kwanza. Allan Wanga anapata penalty ya kwanza kwa upande wa Simba. Anakwenda kupiga Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima anapata. Niyonzima anapata penalty ya kwanza kwa upande wa Simba. FC Leopard wanakwenda kupiga penalty ya pili. FC Leopard wanapiga penalty ya pili. Anapata. Erasto Nyoni anakwenda kupiga penalty ya pili kwa upande wa Simba. Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anapata. 2-2. Simba 2, Kakamega Homeboyz 2. Kakamega Homeboyz wanakwenda kupiga penalty ya tatu. Penalty ya tatu kwa upande wa Kakamega Homeboyz. Anapiga, anapata. 3-2. Kakamega Homeboyz 3, Simba 2. Shomari Kapombe anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Simba. Shomari Kapombe. Shomari Kapombe. Kapombe anapata. 3-3. Simba 3, Kakamega Homeboyz 3. Kakamega Homeboyz wanakwenda kupiga penalty ya nne. Penalty ya nne kwa Kakamega Homeboyz. Penalty ya nne anapata. Shiza Kichuya anakwenda kupiga penalty ya nne kwa upande wa Simba. Shiza Ramadhani Kichuya. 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 Kichuya anapata. 4-4. Simba 4, Kakamega Homeboyz 4. Zinakwenda kupigwa penalty 5-5, 1-1 za mwisho kukamilisha 5-5. Kakamega Homeboyz wanakwenda kupiga penalty ya tano. Kakamega Homeboyz penalty ya tano. Anakosa! Kakamega Homeboyz wanakosa penalty ya tano. Simba akipata shughuli inaishia hapa. Simba akipata shughuli inaishia hapa. Anakwenda kupiga penalty ya tano Jonas Mkude. Huyu ndiye aliyepiga penalty ya tano kwenye mchezo wa mwisho. Jonas Gerard Mkude amebeba hatima ya mamilioni ya wana Simba. Jonas Mkude anakwenda kupiga penalty ya tano. Jonas Mkude. Naona wachezaji wa Singida United wanamshangilia Mkude, wanampa hamasa ya kupiga penalty hiyo. Jonas Mkude anakwenda kupiga penalty ya mwisho. Jonas Mkude. Mkude anapata! Simba anakwenda hatua ya fainali. Simba anakwenda hatua ya fainali ya michuano ya SportPesa.
Timu ya Simba inafuzu kuingia katika fainali ya SportPesa Super Cup mwaka 2018.
Simba inakuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya fainali ya michuano ya SportPesa. Kwa mara ya kwanza katika historia Simba anatinga hatua ya fainali.
Timu ya kwanza kufuzu katika fainali ya SportPesa Super Cup 2018 ni Simba kutoka Tanzania.
Ni furaha iliyoje Msimbazi. Shamra shamra, ni nderemo na vifijo. Simba inatanguliza mguu hatua ya fainali.
Simba wanashinda mechi kwa njia ya penalti.
Simba Sports Club mabingwa wa Tanzania wanakwenda hatua ya fainali.
Asante sana, pongezi kwa Simba SC kwa kushinda ya nusu fainali.
Wanamsubiri mshindi kati ya Singida United na Gor Mahia. Penalti 5 kwa upande wa Simba, penalti 4 kwa Kakamega Homeboyz.
Congratulations.
Tuliahidi kama tutacheza mpira tofauti ya wengine. Nafikiri kila mtu aliona kama tulicheza mpira tofauti. Yaani tulipata nafasi ya kufunga lakini hatukupata papo ile experience ndogo ya wachezaji tulianzisha mbele. Lakini na mwenye kuja kuingia kuja kutusaidia, lakini mazoezi yake yalikuwa madogo, ndo anaanza mazoezi, alikuja alifika jana. Salama. Lakini tunamshukuru Mungu, cha lazima kimefanyika.
Unamzungumziaje tu kwa ujumla Salama?
Kwa mjumla ni mchezaji mwenye maana yake mimi binafsi namfahamu na mimi namzoea kama atatusaidia. Cha muhimu ni juu kwanza anafuata, anasikia.
Alafu tunamtakia kila la heri juu Simba sisi tuko nguvu moja.
Kuna chochote umebadilisha katika mchezo wa leo ukisimama kama head coach pale? Kuna kitu chochote umekibadilisha leo?
Yaani ni confidence nimewapa wachezaji wangu tu. Alafu tukawaambia hata mwalimu wetu pale juu tumuoneshe kama hata tuko hapa tunaweza tukafanya kitu kizuri, alafu na tumemwona kama tumeenda tumwambia asante, kazi nzuri tumefanya sisi wote kwa pamoja.
Kocha, labda leo mmeweza kupata penalti zote tano tofauti na mchezo uliopita ambapo mlikosa mbili. Nini hasa siri ambacho kitu gani kiliongezeka baada ya mchezo ule wa kwanza?
Commitment ilikuwa mwanzo. Yaani kila mtu alikuwa anataka kufunga game. Nafikiria mechi ya kwanza palikuwa ile Kifaransa wanaita relâchement, maana yake kila mtu alisema tufunge tu tuondoke bwana. Lakini Mungu akasema mwe mna uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Mechi ya pili tukawaambia kila mtu ajitolee. Naona kama na mchezo kila mtu alifanya kazi yake, lakini hatupata bahati ya kufunga, lakini first tulizipata. Hicho ndio kilichange.
Kocha, ukiangalia mechi ya kwanza timu ya Simba kusema ukweli hawakuwa na uwezo wa kubuni nafasi nyingi kama leo. Labda unafikiri kwamba uko tayari sasa kuchukua hatamu kama kocha mkuu?
Hiyo itafikia viongozi. Mimi nafanya kama kazi kama wameniweka hapo kama kocha msaidizi, ningaliki ile ile. Hiyo ingine nafikiri ya viongozi.
Sawa.
Asante.